Baya mno. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kuhusiana hili jambo hili la ghiba, alipokuwa anazungumzia kuhusiana hatari yake, akasema katika Qur'an, wala tajassasu, na wala msiwe ni wenye kufuatiliana na kupekuana, wala yaktab ba'dukum ba'dan, na wala baadhi yenu wasisengenye wengine. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, hivi je anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu? Hili jambo ni jambo la hatari, na Muislamu hatakikani kuwa nalo, bali wewe shughulika na yale yanayokuhusu. Umekaa sehemu, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza na wenzako, basi zungumzeni mambo ya kheri, msitaje watu kwa ubaya. Na kama umeshindwa kabisa, basi bora uchukue jembe ukafanye shughuli ya kilimo, au kama ni mfanya biashara, fungua biashara yako, uza, kuliko kumtaja ndugu yako Muislamu kwa hali ya ubaya. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili mwenyewe itakapomfika itakuwa ni sababu, kama kulikuwa na mafungamano mazuri baina yenu, yani mafungamano ya kuondoka, na kama kulikuwa na mapenzi, inawezekana mapenzi yakawa ni yenye kuondoka.